Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Mwaka 2016 pengine unaweza kuwa wa kwanza wewe kuitazama Kabumbu Show. Tukukaribishe kwa moyo mkunjufu uweze kujua mengi sana ambayo tunazungumza kwa siku ya leo kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini leo tunachokizungumzia ni mashindano ya Mapinduzi yanayofanyika kule visiwani Zanzibar. Timu tayari zishajulikana zinazoshiriki na makundi tayari yameshatoka. Yana tija gani mashindano hayo ya kufanyika katikati ya ligi kuu ya Vodacom, lakini pia na hata kusimamishwa kwa ligi kuu ya Vodacom, wadau wa soka wamezungumza nini? Niko na wachambuzi wa soka Ali Maitembele pamoja na Ibrahim Masudi Maestro. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziko, endelea kututazama mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau tuko na Vodacom. Tutarejea.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, na nikujulishe tu yapo mengi ambayo utakayoyafahamu kwa siku ya leo, na taarifa ifike kwako. Makundi tayari yameshajulikana ya mashindano ya Mapinduzi. Kundi A ilikuwa na timu ya Simba Sports Club, timu ya URA, JKU na timu ya Jamhuri ambazo zinatoka pale visiwani Zanzibar, na wakati kundi B ni Young African, Mtibwa Sugar pamoja na timu ya Azam na timu ya Mafunzo pia kutoka pale visiwani Zanzibar. Hayo ndio makundi kuelekea mashindano hayo, lakini pamoja na kusimamisha kwa ligi kuu ya Vodacom. Alimai, unaizungumzaje hilo?
Kusimamishwa kwa ligi kuna athari kubwa kwa timu ambazo hazishiriki michuano hiyo. Yaani ukiangalia athari ya moja kwa moja unaona timu hizo nne ambazo zinashiriki ligi kuu ya Vodacom, Yanga, Simba, Azam pamoja na Mtibwa, zinaweza zikawa na faida kwa sababu zinapata mechi nyingine. Kuna mechi kule za kucheza, kwa mfano mechi za makundi, mechi tatu. Una uhakika ukiingia robo finali mechi ya nne, ukienda nusu finali mechi ya tano na finali mechi ya sita. Kwa hiyo una uhakika kama utakwenda finali unacheza mechi nyingine sita. Kwa hiyo unazidi kujenga timu yako. Ukirudi hapa unakuta timu nyingine ambazo hazikushiriki michuano hiyo, kama zilikuwa zimeweka kambi au zilivunja kambi, it's obvious lazima kutakuwa na athari ya moja kwa moja katika timu ambazo hazikushiriki. Kwa hiyo kwa kweli siku zote kitu ambacho tulikuwa tukipiga kelele ni kwamba hii michuano ya Mapinduzi au michuano mingine yote ile huwa inajulikana mapema kabisa. Kwa hiyo ratiba ya TFF ambayo ratiba ya ligi kuu ya Vodacom ilitakiwa kuanzia mwanzo kuzingatia michuano yote ambayo itakuwapo inatokea wakati ligi inafanyika. Kama ingekuwa inawezekana, ingekuwa inafanya kama michuano vile Ulaya inapocheza kwamba ligi inaendelea wala haisimami, lakini kombe sio la FA, kombe la Capital One, kombe la Europa, kombe la nini linaendelea wakati na ligi pia inaendelea, kwa sababu hakuna maana.
Katika kujifunza pale ambako umezungumza mwanzo Alimai kwamba zitapata fursa za kujifunza kwa mashindano ambayo timu ambazo zinashiriki. Kundi B ambalo lina Yanga, Mtibwa na Azam, zote zinatoka Tanzania bara. Mmoja tu ni kutoka pale visiwani Zanzibar. Zinajuana timu zenyewe kwa wenyewe, zinaweza zikapata kipi kipi wakati timu zote zinatoka ligi kuu ya Vodacom.
Zitapata kipya kwa sababu ni timu ambazo zote zipo katika nafasi ya juu na zote zinaonekana kwamba ni title contender, zote zinaonekana kwamba ni zile ambazo zina uwezo wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom. Kwa hiyo kwa kupata mechi ngumu, kwa kukutana Yanga, kukutana Azam na kukutana Mtibwa, it's obvious mwalimu atakuwa anapata nafasi kwanza ya kupata true test, majaribio halisi ya kuona uwezo wa timu yake. Kwa hiyo anaweza kutumia pia michuano hiyo kujua uwezo halisi wa wachezaji wake, tofauti na vile ambavyo walivyokuwa wanacheza katika mechi nyingine za ligi kuu ya Vodacom.
Maestro, tulizungumzie hili kuwepo kwa mashindano hayo katikati ya ligi ya kuu ya Vodacom inasimama baada ya wiki mbili, timu za maji maji ya KT Ruvu zinabaki zinasimama na nyingine kushuhudia michuano hiyo. Yana tija gani katika kuendeleza soka la Tanzania?
Kuna faida na hasara. Faida alikasema upande mmoja, yeye kazungumzia kuhusiana na kupata mechi zaidi kwa timu ambazo zitashiriki katika mashindano. Kwangu mimi nakuwa kidogo positive na kwa negative kwa sababu fatigue, kuna kitu kinaitwa fatigue kwenye football in terms, Ali anajua kama mwalimu pia, kuna kazi zetu za ualimu, kuna kitu kinaitwa fatigue, na fatigue nafikiri unaweza kuona hivi karibuni, kwa mfano katikati ya wiki Man United wanalalamika na mechi baada ya kucheza weekendi, wanakwenda baada ya siku 2 wacheza 20 minutes last match ya Chelsea na Man United, wachezaji wanashindwa hata kutembea ndani ya uwanja.
Baada ya siku mbili.
Kwa hiyo kidogo unaona game inashuka chini.
The same. Sio kama sisi tuna mechi nyingi katika ligi, lakini ile idadi ya mechi tulizonazo ndio zinazotosha. Kwa hiyo wachezaji wanaotoka katika mashindano watakuwa na kitu kinachoitwa fatigue, itakuwa ni ngumu sana.
Alimai yuko na
Ni kweli issue ya fatigue ni moja kati ya athari ambazo timu zinaweza zikapata, kwamba kucheza mechi mfululizo bila kupata nafasi ya kuweza kurecover wachezaji, of course wewe inatengeneza fatigue, na hiyo inategemea pia na umri wa wachezaji. Unapokuwa na timu ambayo pengine wastani wa umri wa wachezaji pengine miaka 25 na kuendelea, yaani ukijumlisha umri wa wachezaji wako wote ukigawanya kwa idadi yao unapata miaka 25 na kuendelea, it's obvious performance ya wachezaji lazima itakuwa imeshuka. Lakini angalau ukiwa na wachezaji wa miaka 21, 22, 20, 19 kushuka chini, angalau wanaweza wakafanya kazi kubwa kutokana na kuwa na umri huu ambao unaweza uka contain hizo mechi nyingi kwa mfululizo.
Jina la Mapinduzi
Lakini bado hata kwenye mchezaji ambaye anatakiwa kucheza mechi nyingi sana, from my experience kutoka hapo kwenye ualimu, kutoka kwenye youth, ni wachezaji ambao wanacheza kuanzia kwenye miaka hii 10, 11, 12 mpaka 15. Mchezaji huyu anataka kucheza kila siku, lakini 17 years of age, hii ni
Competition.
competition period. Mchezaji huyu sasa anaanza kupokea mazoezi magumu, kwa hiyo tayari anaanza kufeel kila kitu ambacho kinaendelea. Nimetolea mfano mechi ya United dhidi ya Chelsea, Ander Herrera na kwanza
ya Chelsea.
Ndio.
kulalamika, lakini ana 24, 24, 25 years of age.
24, 24.
Kwa hiyo kwenye age kama ile bado mchezaji yule analalamika. What kuhusiana na wachezaji ambao wanacheza mechi tatu mfululizo? Na hiyo kina Salim Mbonde, angalia mechi za Mapinduzi leo unacheza, kesho unapumzika, unacheza kesho kutwa, unapumzika.
Kina Salim Mbonde. Mapinduzi hakuna.
Baada ya pale unakwenda kukutana na mechi za ligi. Ni ngumu bado, lakini anayekaa kama Majimaji, sio anayekaa kama nani, amechukua muda mrefu sana. Bahati mbaya timu nyingi za Tanzania
Kuna swali. Tuna mpango wa kuboresha timu yetu ya taifa. Wachezaji wengi wanaotoka kwenda kucheza katika timu ya taifa wanatokea timu hizi hizi kubwa. Kwa nini wacheza timu ambazo timu ndogo, kwa maana kwamba ukitoka kwa mfano kwa hapa mechi hizi zinazotokea, michuano inayotokea katikati ya ligi, zisichukuliwe timu ambazo zinatoka katika nafasi za chini kidogo, hata kwenye nafasi kuanzia ya 5 kuja chini labda hadi ya 10 kwenda kushiriki mashindano yale, ili na wao kuboresha uwezo wa wachezaji wakafanya vizuri kuliko Simba na Yanga na Mtibwa na Azam.
Sasa mashindano yote huwa wanashiriki mabingwa, au wanashiriki wale ambao waliopo katika nafasi za juu.
Mfumo ukabadilishwa.
Zimechukuliwa Yanga, Simba, Azam na Mtibwa kwa sababu zipo katika nafasi ya juu.
Mfumo ukabadilishwa Alimai, tukaweka sasa kuanzia wa 5 hadi wa 10 ndio wakashiriki na wao ili waweze
Itakuwa ni watu wa kwanza, pengine naweza tukaingia kwenye kitabu cha Guinness Book of Record kwamba mashindano yanaandaliwa kwa ajili ya kuchukua, yani vigezo ni kuwa nafasi ya chini.
kwa system nyingine.
Ina maana watu wapambane kupata nafasi ya chini.
Mfumo wa mashindano, hata mimi naweza nikaamua kufanya mashindano. Kabumbu Show inaweza kusema Kabumbu Show tournament inahitaji watu wa aina gani au timu za aina gani?
Tournament.
Inahitaji timu kubwa zenye majina yao. Unaposaini contract labda kucheza mashindano yale, unaambiwa utashiriki mashindano haya, tunahitaji kikosi cha kwanza, tunahitaji timu kubwa na majina. Mwisho wa siku pia kuna gharama za mashindano.
Na mashindano pia na
Siwezi kuweka maji naweka maji maji kwenye mechi ina maji maji na mafunzo uwanja wa Amani, haiwezekani.
ili kufanikisha tu. Asante sana kwa kututazama. Yapo mengi ambayo tutarudi kukisoma na kila ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook kushirikiana sisi na wewe kuonyesha tu tuko pamoja. Na nikwambie tu kuanzia mwaka huu mpya una uwezo wa kutuambia chochote ambacho unataka tukifanye ndani ya Kabumbu na baadaye tutakipeleka sehemu husika kuhakikisha tu tunaleta ladha ndani ya kipindi cha Kabumbu Show. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Hebu tukubaliane, kila mtu anataka kupata zaidi. Work with me. Mafanikio ni value ya kile ulicho nacho, na value ni kujua kipi kinagharimu nini. Vipi? Najua thamani yangu. That's why I give more. Yeah, sure. Super. It's simple. Nahitaji kuwasiliana na wadau ndani na nje ya nchi. With Vodacom Red, napiga simu mtandao wowote nchini na 5 destination nje ya nchi kwa shilingi 1.5 tu kwa sekunde. Na pia napata the best internet bundles. Vodacom Red, that's value. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli uchague Red.
Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerejea kwa mara nyingine. Asante sana Vodacom kwa vitu vizuri ambavyo mnavifanya ndani ya Kabumbu na sehemu nyingine ambako mnawezesha kufanya mtandao bora kabisa nambari moja Tanzania. Tumerejea kusoma kila ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook, nikianza na Vincent Njero anasema hii inatija kwa timu chache tu kama Azam, Yanga, Mtibwa na Simba ambazo zinashiriki kombe hilo kwa Kwani zinaimarisha vikosi vyao, bati na ambao hawashiriki hakuna kunufaika chochote. Kojenje Mahamudu anasema kwani wapangaji wa ratiba hiyo hawakuliona? Sasa ligi inasimama wakati raundi ya kwanza haijaisha, bora wangerudisha kombe la Muungano kidogo ili iwe inaleta msisimuko, lakini kombe la Mapinduzi halijaleta msisimuko. Kwanza maestro, kombe la Mapinduzi halina msisimuko kama anavyosema mchangiaji, kama ukilinganisha na kombe la Muungano.
Ah, no. He's lying. Kombe la Mapinduzi na msisimko kwa sababu mechi ndio zile zile za timu kubwa za nchi. Haziwezi kuacha kuwa na msisimko. Ndio maana unaona Simba, Yanga wapo katika mashindano haya. Kwani si ndio timu za wananchi hizo?
Haya, Audaxi Baguma anasema hakuna tija yoyote hilo kombe wangelifanya kama Carling Cup, timu zote zishiriki, alafu bingwa wa bara acheze na bingwa wa Zanzibar siku ya kilele cha Mapinduzi Cup.
Mechi
Lina tija hilo?
Ukiangalia muundo wa Mapinduzi unaona bado kama vile walitakiwa wajipange zaidi, kwa sababu moja kati ya matatizo ambayo hata mwaka jana pia yalitokea ni swala la udhamini. Of course ni michuano makubwa sana, kwa sababu Mapinduzi ni kitu kikubwa, lakini bado namna ambavyo michuano hii inaandaliwa bado haijabeba ule uzito halisi wa Mapinduzi yenyewe, kwa sababu hata zawadi yenyewe ya mshindi wa Kombe la Mapinduzi bado haiendani na uzito wa mashindano yenyewe.
Farjara anasema kwani hawawezi kuziendesha ligi zote kwa pamoja? Mbona wenzetu wanashiriki ligi FA, Carling Cup, UEFA kwa pamoja na inawezekana kupumzisha ligi wakati wengine wanaendelea na kuwaponza wachezaji wa timu ndogo wasifanye vizuri. Saidi Mohamed Malambo anasema tija ipo ikiwa timu ndogo zitatilia mkazo katika kujiandaa zaidi, lakini TFF waweke ratiba nzuri ambayo inaweza kuwasaidia wote. Yahaya Saidi, hayo mashindano ya Mapinduzi kwa nini zisishiriki timu B za Azam na Simba na Yanga na Mtibwa tukajua vipaji? Azam na Yanga zinatakiwa zijiandae na michuano ya kimataifa. Muribo K Muribo anasema ligi ya timu 14 raundi ya kwanza haijaisha, mapumziko mara mbili. Sasa wale wasioshiriki michuano hiyo wananufaika vipi na ligi? Machache kati ya mengi ambayo tumeshirikiana mimi na kututumia katika ukurasa wetu wa Facebook. Jumbe ziko nyingi sana, nyingine zinapita katika runinga yako hapo chini. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi kila siku ya Jumatatu unaingia asubuhi katika ukurasa wetu unasoma na baadaye unatuchangia chochote ambacho unahisi tutakisoma au kukionyesha katika runinga yako ambayo unaitazama hivi sasa. Mwenzetu Frank Charles Gibebe naye amekusanya machache kutoka kwa wadau wa soka kuhusiana na inalozungumzia, baadaye tutarejea sisi.
Asante sana Jonas Emmanuel Maziku, MC Maziku, kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Lakini hii ni fursa nzuri ambayo ninakutana na wadau wa soka huku mtaani kuweza kupiga soli kemkem za kimichezo ambazo tunazungumzia kwa siku ya leo, na kikubwa ni motisha inayopatikana kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, hasa kwa zile timu nne ambazo zitaelekea katika visiwani Zanzibar kushiriki katika michuano hiyo. Simba Sports Club, Azam, Mtibwa pamoja na Young African watawakilisha Tanzania bara kunako michuano hiyo. Kipi ambacho tutakutana nacho tofauti baada ya michuano hilo? Ndio nakuja kujadiliana na wadau wa soka huku mtaani. Karibu sana. Mimi ni Frank Charles Gibebe. Michuano ya Kombe la Mapinduzi inarejea tena na ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, mapumziko kama ya wiki mbili hivi kupisha michuano. Unafikiri michuano hii itakuwa na motisha hasa kwa zile timu nne kutoka Tanzania bara zitakazoshiriki katika michuano hiyo?
Mimi ninavyoona haina motisha kwa sababu ilikuwa inatakiwa mpaka timu za daraja la chini zishirikishwe. Kama mashindano walikuwa wanataka wayaboreshe, yangetakiwa ashirikishe mpaka timu za madaraja ya chini.
Sio kwamba hii kidogo inaweza ikajenga ukomavu kwa baadhi ya wachezaji watakaoshiriki kwenye michuano.
Inajenga ukomavu, lakini tulikuwa tunataka na madaraja ya chini yashirikishwe.
Michuano ya Mapinduzi ina historia yake kwa soka la Tanzania. Inarejea tena. Labda tujaribu kidogo kuzungumzia ule msisimko wa michuano hii tofauti na miaka ya nyuma kwanza.
Ya msisimko kwa mwaka huu sidhani kama kuna mabadiliko, kwa sababu timu zinazoenda kutoka Tanzania bara ni zile zile miaka yote, zinaenda timu kubwa, timu ndogo haziendi. Sasa kama tunataka changamoto ya kimichezo, mara nyingi na labda wangechukua na timu ndogo ndogo kama hizi akina Majimaji, Mbeya City, nani, wangechukuliwa nao wakaenda kule ikusudi tuangalie vijana viwango vyao.
Wengi wanaamini kwamba kushiriki kwenye michuano mingi kunasaidia kuleta ukomavu, ushupavu kwa baadhi ya wachezaji. Hili sijui unalizungumziaje? Michuano ya Kombe la Mapinduzi inaweza ikatia hamasa kidogo kwa wale wachezaji ambao wameenda kule wanaoshiriki kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara.
Ya hiyo kwa timu ambazo zimeenda inaweza ikawasaidia wachezaji kupata changamoto, kwa sababu wanakutana na timu ya baadhi ambazo zinatoka nje.
Bado tuko mtaani na wanangu, tunazungumza mambo kemkemu ya soka, na unavyoona hapa draft inazidi kusonga mbele, na mimi pia nazungumza na wadau wa soka. Karibu sana. Tunashuhudia michuano ya Kombe la Mapinduzi inarejea.
Wakati timu nne zinazotoka kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zitakuwa zinajikita kule. Kwanza kabisa, kipi ambacho tunaweza tukakiona cha tofauti?
Tofauti itakuwepo kwa sababu kutakuwa na changamoto kukutana na timu mbalimbali kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi. Maana ukiangalia kama Zanzibar hapa wanapata uzoefu kupitia michuano hiyo hiyo.
Na Simba Sports Club ndiye bingwa mtetezi wa michuano, anaelekea kule na yeye pia tunaweza tukashuhudia tena anatetea kombe lake ama?
Kweli anaweza akatetea, lakini kwa kule Simba mimi ndio timu yangu, lakini kwa sasa haipo vizuri. Ila mimi naipa nafasi kubwa sana Yanga kwa sababu watakuwa wamejipanga.
Kwanza kitu kinachofanyika kule ni international. Kwa hiyo unapoenda kufanya kitu international, kwanza katika vitu unaweza ukawa unafanya kitu ambacho ni cha ndani, lakini sasa unapokutana na mtu ambaye ni wa nchi ya jirani, unafanya naye vitu na kwanza kuna vitu ambavyo vingi tu vitakujenga wewe kisaikolojia na kujua sasa hivi atakiwa nifanye kitu ki international. Na maana ukishafanya kitu ki international, hivi vitu vingine vya ndani itakuwa kawaida tu, na tuna imani mambo yatakuwa mazuri.
Imani ya wadau wa soka bado wanaamini kwamba michuano hii ni ya kimataifa na wanataraji kuona kitu cha tofauti kwenye timu nne ambazo zitashiriki katika michuano kutoka kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Maoni ya wadau umetazama kwa kina, lakini mimi niseme kwamba shukrani za dhati kwa Vodacom kwa mziki mzuri ambao tuko nao huku mtaani. Nikurejeshe kwake Jonas Emmanuel Maziku kwa mjadala mpana akiwa na wachambuzi studio. Asante sana.
Asante sana kwa kuwa bado pamoja na sisi. Tulirudi ili kwa kuzungumzia kwa kidogo sana. Simba Sports Club anaenda kama bingwa mtetezi wa michuano hiyo. Kwa mwenendo alioenda nao katika ligi kuu ya Vodacom, inawezekana akawa bingwa wa michuano hiyo, ana nafasi ya kutetea au bado nafasi tunampa Simba, Yanga na Azam kwa kuwa wao ndo wanapishana kileleni pale Maestro haraka?
Kwangu mimi Kombe la Mapinduzi ni la mtu yoyote, na inawezekana Simba wakaona labda hii nafasi pekee ya kuweza kuwafariji wapenzi wake kwa Kombe la Mapinduzi mwisho wa siku. Na Young Africans miaka yote wamekuwa wakienda pale, hawatumii nguvu sana katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Mwisho wa siku ni lazima kulinda heshima.
Ubingwa anaweza kawa yoyote
Bingwa anaweza kuwa mtu yoyote katika mashindano, na mara nyingi unatakiwa ucheze mashindano hayo ukiwa na ile depth ya squad, na ndio maana kuna kipindi Young Africans ilipeleka timu ya pili
ya vijana.
Wakati wa Maximo.
wakawafukuza pale. Kwa hiyo concentration kubwa ya mashindano haya si tu kupeleka ile kikosi cha kwanza, bali kuna timu kila timu inakwenda na malengo yake. Kwa hiyo mimi siwezi kuyazungumzia malengo ya Simba, yanawezekana wakawa wameweka priority kwa kombe hili ama vipi. Sija.
Inawezekana Alimai.
Michuano hii ya mechi sita mara nyingi sana strategy zake huwa ni tofauti na michuano ya ligi. Mechi za ligi nazungumzia mechi 30. Mechi sita, mwalimu kama unaweza ukapanga vizuri kucheza objective football kwamba tunacheza kwa ajili ya kupata matokeo. Upo uwezekano mechi ya kwanza unafunga goli moja, unapiga shuti moja golini, ndo hilo hilo linakuvusha katika hatua ya kwanza, unaingia robo finali na kwenda mpaka finali. Kwa hiyo mara nyingi sana michuano kama hii hapa tournament ambayo ina mechi sita, mara nyingi sana huwa inakuwa ni unpredictable. Kwa hiyo huwaga inakuwa wazi timu yoyote ina uwezo wa kuchukua, na kama tulivyoona michuano iliyopita Yanga walifungwa na timu za Zanzibar katika mechi ambazo watu wengi walikuwa wanaipa nafasi kubwa Yanga, wakati ilikuwa ipo katika nafasi, ilikuwa ipo katika kiwango kikubwa.
Tumrudishe Frank Charles Gibebe, anazungumza na wachambuzi wa soka, wahariri wa magazeti ya michezo bora Tanzania, kutoka pale ambako amewafuata, anazungumza nao na sisi tarejea kwa mara nyingine.
Karibu kwa wakati mwingine, fursa hii nazungumza na wadau wa soka. Niko na wahariri wa magazeti ya Mtanzania na Rai upande wa michezo, ambapo tazungumza mengi sana kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na kugusia kidogo michuano ya Kombe la Mapinduzi. Motisha inayopatikana kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, hasa kwa timu nne zile ambazo zimeelekea kwenye kushiriki katika michuano hiyo.
Mimi michuano ya Kombe la Mapinduzi kama michuano naona ni michuano mizuri kwamba ukiangalia kwamba katika upande wa michezo hakuna michuano ambayo inakutanisha timu za bara na Zanzibar. Lakini nikiangalia kwa upande mwingine naona kwamba ni tukichukulia sasa timu zote hizo nne, naona pia kwa kuna athari fulani zinazopatikana kwa upande wa huku wa bara kutokana na michuano hiyo, na labda kwa ufupi labda niseme kwamba imetokana na siasa kuingizwa katika michezo.
Tuweke nukta hapo, tarejea, lakini ni tuwe kidogo kwa Mwane Omari.
Wewe ni mwanamichezo, mwanamichezo ambaye unachambua sana kuhusiana na masuala ya michezo. Tuzungumzie, wengi wadau wa soka wanaamini kwamba unaposhiriki katika michuano, mchezaji anaposhiriki katika michuano mbalimbali inamjengea uwezo kuweza kuhimili katika ligi fulani anayoshiriki. Hili la michuano ya Kombe la Mapinduzi inaweza ikawajengea uwezo mkubwa wa wachezaji watakaporejea kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Inategemea na mapinduzi ya wakati huu, michuano ya Mapinduzi wakati huu itakuwaje, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda michuano hii inaenda kama iko on and off. Kwa mwaka mmoja ikachangamka sana na kwa mwaka mwingine ukadorora sana kutokana na washiriki kupeleka vikosi B. Mimi naamini kwamba mara nyingi timu zikipeleka vile vikosi vya kwanza, hata watazamaji wenyewe wanapata morali kuangalia ile michuano. Lakini sasa mara nyingi utakuta mingine wakati mwingine inadorora kutokana na timu kupeleka vikosi B.
Vikosi vile.
Vile sasa vile vikosi inategemea. Mfano nakupa mfano wa msimu uliopita wa Mapinduzi Cup, ina maana mwaka huu Januari Simba alikuwa bingwa. Lakini Simba alivyokuwa bingwa kwenye Kombe la Mapinduzi, kwenye ligi ameshika nafasi ya tatu. Umeona? Kwa hiyo huenda ikasaidia au kutosaidia. Nini maana ya Simba kuwa katika nafasi ya tatu katika ligi kuu Tanzania Bara? Ina maana ubingwa wa Mapinduzi haukumsaidia chochote. Ndio maana amekuja ameachia nafasi, akachukua Yanga, akachukua Azam nafasi ya pili na Simba iko nafasi ya tatu. Kwa hiyo kusaidia ama kutosaidia inategemeana na mashindano kwa mwaka huo yakoje.
Rasha, wewe umewahi kuwa kiongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kama msemaji. Namna unavyoitazama Simba katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, unafikiri kuna kikubwa na cha tofauti ambacho wadau wa soka wa Simba wanaweza wakakutana nacho kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi?
Unajua mashindano ni mashindano na maandalizi yake hayana tofauti. Bado inaweza ikafanya vizuri zaidi ya vile ambavyo kwenye ligi imekuwa ikifanya. Hata uzoefu unaonyesha hivyo. Kuna nyakati ambazo imeshiriki michuano kama hiyo na ikafanya vizuri, lakini ukakuta kwenye ligi haikufanya vizuri zaidi. Lakini pia labda niseme tu kwamba soka ni mchezo wa makosa. Ya huwezi ukakariri kama kwamba kwa sababu ilifanya vibaya katika mechi basi mechi inayokuja nayo itafanya vibaya. Hapana, mara nyingi mtu anapofanya vibaya baada ya mechi anafanya postmortem ya mechi, anaangalia makosa kwa wapi, anarekebisha makosa, then anasonga mbele. Kwa hiyo na imani Simba inaweza kafanya kikubwa tofauti na kile ambacho kwenye ligi imefanya.
Asante sana, asante sana Kinaga Ubaga, umetazama na umeweza kuona namna ambavyo uchambuzi umefanyika yakinifu kweli. Nilikuwa na wadau wa soka lakini pia ni wachambuzi wa soka Mwani Nyangasa sambamba na Asha Muhaji. Hawa ni wahariri wa gazeti la Rai na Mtanzania upande wa michezo. Mimi ni Frank Chazi Kibebe.
Shukran sana Frank Charles Gibebe kwa kuzungumza na hao ambao wageni wa wiki ambao umezungumza nao kwa siku ya leo. Hebu tutazame ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara iliendelea mwishoni mwa juma na katikati ya wiki kwa mchezo mmoja ambao ulipigwa. Wanatamtamu Mtibwa Sugar walikuwa nyumbani kuwakaribisha Mgambo JKT, mchezo uliomaliza dakika 90 kwa Mtibwa Sugar kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Da Young African wao wakawafunga wanakomakumanya Mbeya City mabao 3-0 ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ndanda wakakubali kipigo cha mabao 3-1 kutoka kwa wanajeshi JKT Ruvu katika uwanja wao wa nyumbani, bila kusahau Majimaji wao wakakubali kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa Wajelajela Tanzania Prisons. Mwadui wakakubali sare ya bao 1-1 na Simba Sports Club, wakati Coastal Union wao wakakubali kipigo cha mabao 3-0 kutoka kwa chama la wana Stand United. Toto African wao wakakubali kipigo kutoka kwa African Sports nyumbani kwao kule Mwanza cha bao 1-0. Na mchezo wa katikati ya wiki, Azam Football Club wakipaa kileleni baada ya kuwafunga Mtibwa Sugar bao 1-0. Tuzungumzie mchezo wa Stand United, anashinda nyumbani Mkwakwani Tanga pale akitoka katika migogoro alimai. Kwa kifupi,
Kwa kushinda Stendi ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana ukilinganisha na timu nyingine, na inadhihirisha pia kwamba Coastal Union bado wapo katika hali ile ya kustruggle, kwa sababu sio mechi ya kwanza Coastal Union kupoteza katika uwanja Mkwakwani pale mkoani Tanga. Kwa jinsi ambavyo Stendi walicheza katika mechi ambayo walifungwa bao 4 hapo uwanja wa Taifa, hata kushinda katika ule mchezo wa pale Tanga against Coastal Union, kwa performance yao kwa kweli mimi sikuona kama ilikuwa ni shida, na inadhihirisha kwamba Coastal Union anaelekea pabaya sasa hivi.
African Sports anashinda ugenini dhidi ya Toto African kule Mwanza. Ameamka usingizini au ndio ile bahati nasibu ya kuungaunga maestro
He was lucky. Lucky.
ambayo ilikuwa kwa African Sports? Hapa karibuni imetokea sakata la Haruna Niyonzima kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, kuondolewa. Mada ninayoweka kwangu mimi kwenu, ubora wa viongozi ndani ya klabu ya Yanga chini ya Jonas Tibola ndio ilofanya Niyonzima kutokuabudiwa ndani ya Yanga na kuondolewa.
Sometime watu hawajazoea tu, lakini kwa mimi ukiniuliza, mimi nasema taratibu za kinidhamu ni kitu ambacho watu wanatakiwa wakiobey, especially kwa
Kwa mara nyingi nyuma Niyonzima alikuwa anaisumbua Yanga na inaisha juu juu.
sasa kumbuka
Ubora wa viongozi au tu ni tatizo gani ambalo limetokea Niyonzima sasa kuondoka? Si mara ya kwanza Niyonzima kuisumbua Yanga
Inawezekana ubora wa viongozi kwa swala ni nzima peke yake, kuna vitu vingi nyuma kuacha swala ni nzima ni dogo sana kwa katika masuala yote.
ambavyo vimefanyika.
Na mimi naweza kusema kitu kimoja, mtoto mleavyo ndivyo kuavyo.
ndivyo kwa
Leo hii Haruna kama Haruna, sijui ndani ya uwanja, sijajua ndani ya uwanja Haruna ni bora, bado atakuwa ni mchezaji bora, kwa sababu Young Africans still ilikuwa inahitaji depth ya squad kwa sababu inakwenda katika mashindano makubwa ya kimataifa.
Hii ni Kabumbu Show imefikia tamati yake kwa siku ya leo, ila maandalizi ya Kabumbu Show nyingine ndio yanapoenda kuanza. Tukutakie heri ya mwaka mpya katika sikukuu hii, lakini pia na mapumziko bora ya mwisho wa juma sio kuwa na book zake. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku, kwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Maitembele pamoja na Ibrahim Masudi Maestro. Endelea kutazama Kabumbu Show, mchezaji wa wiki anafuata baada ya Vodacom.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Mi safari yangu ya mpira nakumbuka sababu mamangu alikuwa anatoka Kigoma anaenda mpakani wa Kigoma na Burundi, inatoa mkoa mmoja inaitwa Makamba. Baada ya hapo nilipokuwa kama na miaka 3 hivi, sawa, babangu na mamangu wakawa wamekorofishana. Baada ya hapo mamangu, sababu makazi yake alikuwa anafanyia mpakani ya Tanzania na Burundi, akahamia mkoa wa Makamba. Kuna timu moja inaitwa Aigle Noir, ipo mkoani, ipo mpakani ya Tanzania na Burundi. Nikawa nacheza nilikuwa mdogo kama miaka 5, nacheza kama ilikuwa kama academy. Baada ya hapo nipo kama miaka 10, kuna kakangu moja, sio kama kakangu, kama ndugu yangu, kaona kipaji changu, kanipeleka mjini. Alionipeleka mjini, kuna timu moja ilikuwa inaitwa Waris Kinanira. Ilikuwa kama daraja 4 tulipoanza kucheza mpira. Nikacheza msimu wangu wa kwanza, hatukupanda daraja la 3. Tukafeli msimu wa pili, tukafeli tena. Tulipofeli hapo, nikishakuwa kama miaka 17 hivyo. Kuna timu moja ilikuwa inaitwa Manyema, ipo daraja la pili. Kuna kiongozi kafurahishwa na kipaji changu, kaniambia njoo ucheze. Nikacheza msimu wangu wa kwanza, hatukupanda. Wa pili tukapandisha timu ligi kuu. Tupandisha timu ligi kuu, tumecheza tumeshuka. Kuna timu moja ya Sinza inaitwa Bajaro. Nimeenda pale, kuna mtu kanipeleka pale, nikacheza msimu wangu wa kwanza, nimeonyesha kiwango kizuri, nikawa nimehitajika niende Kagera. Kila kitu kiko poa, lakini baada ya hapo nikaumia nyonga hapa. Nilipoumia nyonga nimekaa kama miezi 3 sichezi mpira. Baada ya hapo Mungu kanisaidia kweli nimepona, nikarudi tena kucheza Bajaro. Nilivyocheza Bajaro ndo Bajaro Majimaji, kuna viongozi wakawa wamenifuatilia, wameniona, ndo nimekuja msimu wangu wa kwanza Majimaji hapa. Namshukuru Mungu, nilivyokuja Majimaji kweli sikuja kutania, nimekuja kufanya kazi. Namshukuru Mungu katika mechi zote 12 tumecheza, zote nilipata nafasi kipindi cha kwanza, nacheza mechi mwanzo mwisho namaliza mpaka sasa hivi. Unajua mpira kazi ngumu, afu mpira unakutana vitu vingi, watu wanakatisha tamaa, sawa. Kuna watu walikuwa wanakatisha tamaa, wanambia wewe huwezi. Kuna wakati nipo timu hiyo Vitalo huko Burundi, kuna jamaa mmoja alikuwa anasumbua sana. Nilimpiga ngumi hivi hapa kapasuka, refa hajaona. Ndio tukio langu baya nishafanya katika safari yangu ya mpira. Naamini halitakuja kutokea tena. Mimi nilifurahi Kipindi nasajiliwa timu hiyo Vitalo nilifika mimi ni mchezaji ambaye alikuwa anaonekana na umri mdogo, afu msimu wangu wa kwanza napata nafasi kucheza first 11 na msimu huo tumechukua ubingwa. Kavumbagu ni mchezaji mzuri sana. Afu ni mchezaji ambao mimi namheshimu. Anaweza kanipa ugumu kidogo. Mimi namkubali Amissi Tambwe. Ni mchezaji ambao anajitambua. Ni mchezaji ambao anajua wakati ipo uwanjani anajua umuhimu wake nini.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.